Nafasi kuu sana ni kuwa wana wa Mungu, lakini tukiwa wana wa Mungu mbele za Baba tuna nafasi kuu mbili tukiwa hapa duniani. Tuna nafasi ya ufalme na tuna nafasi ya ukuhani, na ndizo nafasi mama zinazoweza kuusimamisha ufalme wa Mungu duniani. Moja ya kitu ambacho ufalme wa Mungu ukiwa mahali unahitaji kwa kudumu ni maombi. Kama kuna kitu huwezi kukitenganisha na ufalme wa Mungu mahali ulipo ni maombi. Ukiona ufalme wa Mungu umestawi mahali, kuna kiwango cha kutosha cha maombi hapo mahali. Nguvu ya ufalme wa Mungu ni pamoja na maombi, ni pamoja na sadaka. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tutakapoendelea utavijua ambavyo vinaimarisha ufalme. Kuna kuleta ufalme na kuna kuimarisha ufalme. Haleluya. Sema kuna kuleta ufalme na kuna kuimarisha ufalme. Moja ya kitu kinachoimarisha ufalme, mojawapo ni sadaka, lakini cha pili ni maombi, cha tatu ni mahusiano ya hao watu wanaokaa ndani ya ufalme. Ngoja nikwambie, familia ya ufalme ikipata shida, ufalme upata shida. Nimesemaje? Ndio maana moja ya mahali penye vurugu sana ni kanisani, kwa sababu umoja wa familia ndio nguvu ya ufalme. Familia ikishaanza kuhitilafiana, wanadhoofisha ufalme wanaotumikia. Ufalme hauwezi kusimama kama familia inafitiniana. Ndio maana Yesu aliomba umoja, lakini upendo alituachia. Amri mpya nawapeni, pendaneni. Lakini ilipofika mahali pa umoja ilibidi aombe, kwa sababu kiwango cha umoja wa kanisa ndicho kiwango cha ustawi wa ufalme. Bwana asifiwe. Ukishaona vurugu kanisani, ufalme wa Mungu ulioko hapo hauwezi kuimarika. Kuna vitu vinastawisha ufalme na kuimarisha. Wakati tutakavyoendelea utaelewa vitu vingi vinavyohusiana na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okay, naomba fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 14 na wa 15. Kuna kuleta ufalme wa Mungu na kuna kuimarisha ufalme wa Mungu. Ufalme ulio dhaifu hauwezi kutawala. Ndio maana kuna umuhimu wa kuimarisha. Chenye nguvu ndicho kinachotawala chenye udhaifu. Kwa vyovyote aliye dhaifu utawaliwa na mwenye nguvu. Kinachoupa ufalme wa Mungu nguvu duniani sio Mungu, ni kanisa. Nimesemaje? Ufalme wa Mungu ndio ufalme juu ya falme zote. Lakini kanisa lisipojua namna ya kuenenda na ufalme, ufalme wa Mungu unaweza ukaonekana dhaifu sana duniani, kwa sababu kuna kitu haujafanyiwa. Unajua kwa nini watu wakiona vitu vikubwa vinafanyika kwenye ufalme wa Mungu saa nyingine wanaoanisha na shetani? Kwa sababu wanajua ufalme wa Mungu ni dhaifu sana, hauwezi kufanya vitu vikubwa. Watu wamezoea vitu vikubwa vitafanywa na shetani, lakini haviwezi kufanywa na Mungu. Haleluya. Kiasi ambacho hata Mungu akifanya watu wanaweza wakadauti, kwa sababu wanajua mwenye nguvu sana sio Mungu, ni shetani. Ukishaona kitu kikubwa kinapelekwa kwa shetani, maana yake huyo Mungu anayeabudiwa na hao watu ni mdogo sana kiasi ambacho hawezi fanya vitu vikubwa. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa hivi ukibarikiwa baraka za ajabu na Mungu, jiandae kupandikwa maneno mengi sana na kupachikwa majina mengi sana.
Sababu hakuna watu wanaoamini baraka kubwa inayotoka kwa Mungu. Watu wengi huamini baraka kubwa inayotoka kwa shetani. Hii ni kwa sababu wanaona ufalme wa Mungu ni duni sana kiasi ambacho hauwezi kuinua watu wake. Kama dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, hivi wapi unataka kuona vitu vya kushangaza? Ni kanisani. Vitu haviwezi kuwa vya baba alafu mtoto wa jirani ndo akafanikiwa kuliko mtoto wa ndani. Ila kwa sababu kanisa halitembei kwenye kanuni, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvimiliki kwa sababu hatujui tuanze na kipi alafu tuishie na kipi. Sisi tunaanza na vitu, kanuni inakataa. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yanakuja. Kinacholeta kingine ni ufalme unaleta vitu, sio vitu vinaleta ufalme. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Ukiwa msaka vitu vya ufalme unaweza usivipate, lakini ukiwa msaka ufalme unaweza ukapata vyote viwili, vitu pamoja na ufalme. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Okay, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura hiyo ya 11 mstari wa 14. Naongea kidogo tu juu ya kuimarishwa kwa ufalme na vitu vya msingi vinavyoweza kuimarisha ufalme. Alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Najiandae, maana saa yote nitakupa mic uombe. Mimi siombi, mimi nakupa cha kuomba, alafu unaomba. Sikuombei, tunaomba wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima ukabebe familia yako kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakwenda. Ubebe huduma yako kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakwenda. Ubebe biashara yako kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakwenda. Ukitoka hapo ukienda nyumbani, ukute territory ya Mungu imeanza kufanya kazi kwenye mazingira ulikotoka. Haleluya. Haleluya. Okay. Biblia inasema, kisha Samueli akawaambia watu, haya ndiyo haya na twende mpaka Gilgali ili tukaimarishe ufalme huko mara ya pili. Samueli akawaambia watu, haya twendeni mpaka Gilgali. Kwa lengo gani? Ili tuimarishe ufalme wa Mungu mara ya ngapi? Mara ya pili. Ikimaanisha uliishaimarishwa mara ya kwanza, unatakiwa kuimarishwa mara ya pili. Kama unaweza ukaimarishwa mara moja na mara mbili, unaweza ukaimarishwa mara 7, mara 10, mara 1000, mara milioni. Hakuna mwisho wa kuimarisha ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi tu kusema ufalme wako uje alafu ukaishia hapo. Kuna vitu vya kuendelea kufanya ili kuimarisha. Vinginevyo utakuwepo lakini ukiwa dhaifu. Na unaweza ukasema kwa nini nimeleta ufalme lakini sioni matokeo? Ufalme dhaifu hauwezi kufanya vitu vikubwa. Ngoja nikwambie, chochote kinachotakiwa kuimarika, maana yake kisipoimarika kinabaki kikiwa na nini? Na udhaifu. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Kilichotokea kikiwa imara hakitaki kuimarishwa tena. Okay. Ngoja niongee na wewe hivi utanielewa. Fungua kitabu cha Mathayo kabla sijaenda mbele sana. Mathayo 13. Msalimie mwenzako mwambie ufalme wa Mungu huanza katika udhaifu lakini humaliza katika nguvu. Ufalme wa Mungu uhitaji kuimarishwa kwa sababu saa ukianza unaanzaga kwa udhaifu. Kama kuna kitu unatakiwa uelewe, Mungu hana pupa ya kudhihirisha ufalme wake. Ufalme wake huenda hatua kwa hatua. Hana pupa. Ndio maana ukiwa na pupa huwezi tembea na Mungu. Inahitaji discipline kukaa na ufalme.
Kwa sababu ufalme wa Mungu ni kama kitu kinaota, kina process, kina process, kina process. Kila process inahitaji kuimarishwa. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Okay, tufungue kitabu hicho cha Mathayo. Kuna mwana wa ufalme ninaongea naye. Hicho ni kitu cha muhimu kuelewa. Kitabu hicho cha Mathayo ndio sura ya 13, 31 na 32. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Angalia hiyo punje inafananaje? Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Lakini angalia, wakati ukianza unaanza kama punje ya nini? Ya haradali. Okay. Haradali ni hiyo miti iliyojipanga hapo hivi. Kitoka tu hapo nje, hiyo haradali ni hiyo miti hapo. Naomba nenda chuma tunda lake, alafu angalia ile mbegu yake. Ndivyo ufalme wa Mungu huwa unaanza. Ndio maana unahitaji kuimarishwa. Hauanzi kwa nguvu, unaanza kwa udhaifu, kama punje ya haradali. Kinachoupa kuimarika ni wapokea ufalme, sio ufalme wenyewe. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Tusipojua kwamba baada ya kuuleta ufalme kuna nafasi yetu ya kuendelea kuupalilia ili kuuimarisha, tunaweza tukaweka ufalme mahali ukabaki kama punje ya haradali. Na punje ya haradali haiwezi kukufanyia chochote, ni kapunje kadogo sana, lakini ule mtu utakupa kivuli. Kwa kadri ufalme unavyokuwa ndivyo unavyoleta matumaini kwa waliouzunguka. Ndio maana anasema ule mti ukishakuwa, ndege wa angani wanaweza wakakaa juu yake. Ukiona ndege wanaanza kuujilia ufalme, ufalme umeanza kuonekana. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni kama punje ya nini? Ya haradali. Saa ukianza, wewe ukisema Baba ufalme wako uje, unakuja lakini kama punje ya haradali. Na ndio maana kama wewe sio mvumilivu, huwezi tembea na ufalme wa Mungu. Kwa sababu lazima uvumilie ili uendelee kukua. Toka process kwenda process, process kwenda process. Na kwa kadri unavyokuwa ndivyo unavyodhihirisha kile unachotenda. Elewa, ufalme hauonekani kwa macho. Ndio maana Yesu anasema hamwezi kusema uko huku au uko kule. Hauonekani kwa macho, ila kazi za ufalme huonekana kwa macho. Kwa hiyo kinachoonyesha kwamba ufalme umekuwa au ni dhaifu ni kile kinachofanywa na ufalme. Kwa kadri ufalme unavyoinuka ndivyo uinua vile vitu vinavyotendeka kwenye ufalme. Hakuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, turudi sasa pale kwenye kitabu cha Samueli. Sababu ya kukuleta hapo ni kukuonyesha kwamba ufalme wa Mungu wakati ukianza unaanza kwa udhaifu, ni kama punje ya haradali. Kwa hiyo unahitaji kuendelea kufanyiwa vitu fulani ili kuuimarisha. Vitu vya Mungu huwa havianzi kulipuka pu. Huwa havilipuki hivyo. Havilipukagi hivyo. Vinahatua toka imani kwenda imani, toka utukufu kwenda utukufu, toka nguvu kwenda nguvu. Hivyo. Na kila hatua hii inapofika inahitaji kuimarishwa ili kuruhusu utendaji. Baada ya muda tena hiyo hatua majira yake yataisha.
Ukienda hatua nyingine unahitaji tena kuimarishwa. Ndio maana hakuna mtu anayetembea kwa ufalme kwenda hatua yoyote asijaribiwe. Lengo la kukujaribu ni kukuthibitisha kama unafaa kwa nafasi, lakini ni kukuimarisha. Faida mojawapo ya majaribu, majaribu ni mahali pa Mungu kutuhakiki na ni mahali pa Mungu kutuimarisha. Mungu hawezi tumia mayai. Ukiona tu unaguswa kidogo unalia, hufai kufanya kazi na Mungu wewe. Ndio maana Biblia inasema hatimaye mfanye nini? Muimarike. Msifanye nini? Msitikisike. Mkapate kufanya nini? Kuifanya kazi ya Bwana siku zote. Huwezi fanya kazi ya Bwana ukiwa mayai. Kama naongea na mtu mmoja nipongie mkono mahali alipo. Wewe ambaye ukikutana na vita unaingia uvunguni, Mungu hawezi fanya kazi na wewe. Vita inawaka namna hii alafu unaendelea kupiga kazi. Vita inawaka namna hii unaendelea kupiga kazi. Vita inawaka kabisa unaendelea kupiga kazi. Ndio maana walipotaka kuwanyamazisha wakina Petro, yale majamaa yalifanya kazi mpaka yakapindua, wakasema waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Hawazuiliki wale. Wewe ukisikia tu maneno unaingia uvunguni. Toka uvunguni kafanye kazi. Sasa kumwambia vita isikuingize uvunguni. Vita inatakiwa ikute umeimarika. Isipo ikikuta haujaimarika, vita inakukunja. Elewa kitu kilicho ambacho hakijaimarika unaweza ukakikunja. Kwa hiyo badala ya kwenda juu hicho kitu kitakuwa kinakuwa kwa kwenda chini. Sasa wewe mwenzako mwambie hawajakubendi. Ngoja nikwambie, chukua mti unaokuwa ambao haujakuwa sasa mahali pa kuimarika, ni rahisi kuubendi. Ukiubendi hivi ukaangalia chini kile kichwa chake, elewa hautakuwa kwa kwenda hivi, utakuwa kwa kushuka hivi. Msalimie mwenzako mwambie unakuwa kwa kwenda juu au unakuwa kwa sema vita haitanikunja kwa jina la Yesu. Usikubali vita ikakukunja, imarika katika Bwana. Haleluya. Chochote kinachohitajika kuimarika kina wakati wa kuwa tested. Nimesemaje? Hakuna cha ufalme kitakachofanya kazi mpaka kiwe tested kwa ajili ya kuwa trusted. Mungu hawezi kukutrust mpaka amekutest. You must be tested kabla hujawa trusted. Lazima, lazima. Ndio maana Yesu alipokuja tu akapata upako, akamwambia twende ukawe tested. Ulitarajia Yesu apelekwe kwenye huduma? Lazima akawe tested. Jamaa akaja. Biblia inasema hivi, alipelekwa nyikani ili ajaribiwe, ili awe tested. Kama Mungu alitaka kuwa tested ili afae kutumika, sisi miti mikavu tutakuweje? Ndio maana ukikimbia majaribu umekimbia wito, na ukikimbia majaribu umekimbia utumishi, ukikimbia majaribu umekimbia viwango. Haya majaribu mpaka lini? Mpaka utakapo qualify. Majeshi ya Bwana, Bwana asifiwe. Kwani hujawahi kuona mtu akirudia chuo au akirudia darasa kama haja qualify kwenda chuo nafasi inayokwenda? Kama alama hazijatosha anarudi. Anarudi. Kwani ukisabu somo utalirudia? Unarudia. Una sababu ngapi za kiroho? Msalimie mwenzako mwambie una sababu yote ya kiroho kweli wewe? Mwambie hujasabu mkote.
Ndio maana umerudishwa kwenye huo mtihani tena. Ulihesabu. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie imarisha ufalme ili ufai kudhihirisha kile unachotaka udhihirishe. Huwezi fanya mambo makubwa na ufalme ulio dhaifu. Lazima uimarishwe kwanza. Amen. Majeshi, Bwana asifiwe. Haya, media turudishie tena Samueli 11 ile 14 mpaka 15. Karibu tusome. Kisha Samueli, ni mara ya ngapi ukiimarishwa? Ya pili. Ikimaanisha ulishaimarishwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza uliimarishwa kwa mafuta. Na ndio maana hakuna namna moja kuimarisha ufalme. Hii ni habari ya mtu mmoja anaitwa nani? Sauli. Mara ya kwanza alipakwa mafuta. Na alipopakwa mafuta akaambiwa mambo atakayokutana nayo njiani na aina ya watu atakaokutana nao na kile atakachofanyiwa. Biblia inasema yale mambo yote yakatimia kama nabii alivyonena. Halafu Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia juu yake, naye atageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Baada ya kuimarishwa mara ya kwanza, Mungu anasema bado ufalme haujakaa sawa, unatakiwa kuimarishwa mara ya pili. Wewe unaweza ukafikiri umeshakaa sawa, bado haujakaa sawa. Kuna kitu bado cha kufanyiwa. Msalimie jirani yako, mwambie bado unahitaji kuimarishwa sana kwa ufalme ulioko ndani yako. Haleluya. Anasema kisha Samueli akawaambia watu, haya twendeni mpaka Gilgali tukauimarishe ufalme huko mara ya pili. Na hao watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Daudi mbele za Bwana. Sema wakamtawaza Daudi mbele za Bwana. Walimtawaza ili awe nani? Ili awe nani? Unafahamu maana ya kutawaza? Kutawaza ni kufanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema wakamtawaza ili awe mfalme. Angalia kitu walichofanya wakati wa kutawazwa kwake. Wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana. Na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Ile mara ya kwanza waliimarisha kimafuta, mara ya pili unaimarishwa kisadaka. Ni vitu ambavyo huwezi kuvitenga na ufalme. Huwezi tenga ufalme na mafuta, huwezi tenga ufalme na sadaka. Vyote vinaupa ufalme kufanya nini? Kuimarika. Kitu cha pili cha tatu kinachoimarisha ufalme ni maombi. Na ndio maana watu wavivu kuomba hawawezi kuudhihirisha ufalme wa Mungu duniani. Ndio maana saa Mungu anataka ufalme ufanye vitu vikubwa, huwa anatafuta mtu wa kwenda kulipa gharama kwenye maombi. Kwa hiyo unapapasa maombi, unataka kufanya vitu vikubwa kwa neema ipi ulionayo? Saa nyingine Mungu anakuambia mwanangu, naenda kukuinua sana. Unasema Mungu amesema anaenda kuniinua. Hakuna kiwango cha Mungu kisichokuwa na gharama. Mungu akisema anaenda kukuinua, upande wako una kitu cha kufanya ili kuruhusu upande wa Mungu ufanye kazi. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Moja ya kitu huwezi kukitenga na ufalme wa Mungu ni viwango vya kutosha vya maombi. Haleluya. Ngoja nizungumzie hizo nafasi mbili alafu tukaombe. Na hutaki kuomba dakika 3 hapa, na naomba milango ifungwe ili wasiweko watakaotoroka kwenda nje mpaka tumalize maombi tukisema najua umeshatoka kule nani hii. Kwa hiyo huwezi kujisinzia kwamba ninatoka nika nani hii. Tunakusimamia ili kukujengea misuli. Haleluya. Hatukukomoi, tunakujengea misuli ili ukitoka hapa hata ukiwa mwenyewe unaweza ukaomba.
Na tunatamani saa nyingine tuombe masaa mawili matatu. Ili hata wewe ukiwa mwenyewe ukiomba level ya chini sana uombe lisaa na nusu. Na nakwambia ukweli, kila siku ukiweza kuomba lisaa na nusu kila siku, baada ya muda ufalme utainuka ndani yako kufanya vitu vya kutisha. Lisaa tu na nusu, kuna vitu vitaanza kufunguka rohoni. Na nakwambia huwezi fungua vitu mwilini mpaka umevifungua rohoni. Na huwezi inua vitu mwilini mpaka vimeinuka rohoni. Upenyo wa mtu hauanzi kimwili, upenyo wa mtu huanza rohoni. Kinachokupeleka hakiko mwilini, kinachokupeleka kiko wapi? Rohoni. Mungu ni roho, yeye ndiye anayekuinua. Huwezi fika mbali na Mungu zaidi ya kiwango unamtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu ni gharama, kumpata ni raha. Msalimie mwenzako mwambie kuna test ya raha hujaionja bado, kwa sababu kuna level hujapata ya uwepo wa Mungu. Okay, naomba tusomee hizo nafasi mbili. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Haleluya. Kuna mtu anaelewa kitu naongea? Msalimie mwenzako mwambie acha ulegevu wa maombi. Mwambie kuna mahali utaenda wewe. Baba niinue, akuinueje? Ngazi ya kuinuliwa ni maombi. Kila unapoomba ni kama unapanda ngazi. Hutajua saa ngapi umefika kule juu. Ni kama utajikuta mwenyewe unashangaa, hivi mimi ndio niko hapa? Na watu wote watasema hivi nini kimemfikisha pale? Kumbe ni gharama umelipa siku kwa siku. Ukiona mtu yuko juu leo, hajapanda leo, alipanda juzi. Ni gharama amelipa ya muda mrefu akiendelea kupanda. Ngoja nikwambie, Mungu akikuinua ghafla, utashuka pia ghafla. Kwa sababu una experience. Mungu anatuinua hatua kwa hatua ili kutujengea experience ya namna tulivyofika hapa, ili hata tukienda level nyingine tunajua hapa tulifikaje. Ndio maana maisha ya mtu anayeinuliwa na Mungu ni maisha ya ushuhuda. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Anaweza akaandikia maisha aliyopita kitabu mpaka alikofika. Lakini ukiona huwezi andika kitabu cha mahali ulikopita. Bwana asifiwe sana. Salimia jirani yako mwambie usitafute kwenda spidi, nenda kwenye hatua za Bwana. Biblia inasema Mungu huziongoza nini? Hatua zetu. Mungu anakaa kwenye hatua. Anakaa kwenye hatua. Anakaa kwenye hatua. Anakaa kwenye hatua. Ukifika hapa anasema weka hatua chini. Kaa hapo na kuimarisha kwanza. Akishaona hapo umeshakaa sawa, nakwambia hatua inayofuata. Haya, kaa hapo, utakaa miaka 3. Anaimarisha hatua ya hapa. Elewa, hatua iliyoimarika pale ndio imekufikisha hapa. Ili uende hapa, hapo unatakiwa kuimarishwa tena. Kwa kadri unavyokwenda juu ndivyo unavyokwenda mahali pa hatari kuliko ulikokuwa chini. Watu wengi sana huwa wanafurahia kwenda juu, lakini juu ni hatari sana. Elewa, mtu anayeanguka akitoka kwenye gorofa ya 40 juu na mtu anayeanguka akiwa kwenye floor, mwenye floor ataumia, aliyeanguka gorofani atakufa. Kwa kadri unavyokwenda juu ndivyo unavyokaa kwenye mazingira hatari ambayo Mungu anakuwa makini sana wakati akikupeleka juu. Kwa hiyo anakupeleka juu akikuimarisha hatua kwa hatua ili asikupoteza akishakufikisha juu. Ngoja nikwambie, shetani ageuzagi watu wengi wakiwa chini, wageuzia wakiwa juu. Hakuna watumishi wanageuka wakiwa chini. Watumishi wengi wanageuka wakishakuwa juu. Kwa sababu ukiwa juu kila kitu kimekuzunguka, ni rahisi sana kujisahau. Ukihitaji watu wamekuzunguka maelfu, ukihitaji fedha sio ya kutafuta. Hakuna kitu unafunga tena ili ukipate.
Kila kitu kiko hapo. Inahitaji discipline yako binafsi na Mungu sasa. Kwa sababu uombi ili utafute kitu. Vitu vyote vinakuzunguka. Hapo ndipo Mungu anapousoma moyo wako na upendo wake na upendo wako kwake. Ni sawa umezungukwa na vitu. Sasa mtu akiwa chini anampenda Mungu kwa sababu anataka kuinuka. Ndio maana ukitaka kujua mtu ni nani, usimwangalie sana anapanda. Msubiri saa amefika juu. Ukiona amefika juu bado moyo ni ule ule, huyo mtu ana Mungu. Nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Haleluya. Na shetani anaweza asikukimbize sana saa ukienda juu. Anasubiri ufike saa umerelax. Maana ngoja nikwambie ukweli, viwango mtu asipokuwa makini huwa vinampofusha mtu. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Laodikia anasema sisi ni matajiri, hatuna haja ya kitu chochote. Ghafla ndio walikuwa kipofu. Anasema hujui kwamba wewe ni kipofu na uchi. Nini kiliwapofusha? Level ya uchumi waliokuwa wamefikia. Ukiona uko juu kiuchumi, uko juu kihuduma na bado ni mnyenyekevu kwenye miguu ya Mungu, wewe ni mwenda mbinguni. Bado na marafiki huko ndani? Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu nisaidie. Hata ukinifikisha wapi, moyo huu wa kukutafuta usiniondoke. Mungu asikuondolee moyo wa kumtafuta. Asikuondolee moyo wa kujinyenyekesha kwake. Kwa sababu huo ndio usalama wako na Mungu. Kama kuna kitu Mungu anajuta ni kuinua watu ambao baadaye wamekuja kumwacha. Akasema laiti ningejua ningewaacha huku chini. Ningekuwa na usalama nao, ningewapata mbinguni. Hii nikwambie ukweli. Mungu asingeimbariki Suleiman kwa viwango alivyombariki, Suleiman angekuwa mbinguni leo. Lakini soma vizuri maisha ya Suleiman. Suleiman aliishia pabaya. Kwa sababu kwa kadri utajiri ulivyokuwa mkubwa ndivyo alivyoongeza wanawake wanaokuja na miungu iliyobadilisha moyo wake. Angekuwa maskini, wanawake hawasingemfuata wengi kiasi hicho. Angebaki na mke mmoja ambaye angekuwa na Mungu wa Israeli. Ngoja nikwambie, kwa kadri unavyokwenda juu unaweza ukakutana na watu wenye miungu usipokuwa makini. Viwango vinakuunganisha na watu wenye viwango. Na saa nyingine unaweza wenye hivyo viwango wamevipata kutoka wapi? Ghafla wakakugeuza na wewe ukaenda kwenye viwango vyao, lakini ukakaa upande wao. Ndio maana nimekwambia ukifika kwenye viwango unatakiwa kuwa makini sana ya kila step ya kwako, Mungu akuongoze. Nani utashare naye? Ni nani utarelate naye? Mungu akuongoze. Usiseme mimi nina hela, ngoja nikae na wenye hela wenzangu. Mimi na upako, ngoja nikae na wenye upako wenzangu. Hujui upako wa huyu umetoka wapi? Ndio maana ni vizuri kuchungulia nyuma ya mtu kabla hujakumbatia mtu, ili ujue ni nani yuko nyuma ya huyu, ni nani anatabiri, ni nani anafanya miujiza hii, ni nani amempa hela hii. Ukimkumbatia mtu unakumbatia na kilichomuinua. Unaweza kukumbatia nyoka, wewe ukafikiri umemkumbatia mtu. Ukimkumbatia mwenye Mungu unakumbatia na Mungu wake. Ukimkumbatia mwenye shetani na shetani wake, na yeye unakumbatia. Jihadhari sana, viwango vyako visikupeleke watu wenye viwango ambavyo hujawasoma. Msalimie mwenzako mwambie hiyo na yenyewe ni hekima. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Watumishi wengi wanadakwa na watumishi waliokwisha Shetani anachofanya saa hii, hakamati watu kwa namna ya kawaida. Akimkamata huyu, anamwambia nenda msake huyu. Sasa unajua Yuda wa jana sio Yuda wa leo. Umeelewa kitu nimesema? Sema Yuda wa jana sio Yuda wa leo. Unakutana na Yuda ambaye jana alikuwa anatoa pepo, leo Yuda ameingiliwa na shetani wa kumsaliti Yesu. Wewe unafikiri bado uko na Yuda wa jana? Si ndio yule tulitoka kwa tunatoa pepo jana na yeye? Nikuombe, fanya check up ya mtu kile itwapo leo. Fanya check up ya kiroho. Ujue hivi bado ni yule Yuda tuliokuwa tunatoa naye pepo au ni Yuda ambaye ameshavaliwa sasa yuko upande wa adui anatafuta kumuua Yesu. Huyu bwana tulikuwa naye. Ulikuwa naye jana, lakini hujui usiku wa leo amekutana na nini. Na ndio maana usiwaamini watu, muamini Mungu, ila wapende watu. Saa nyingine mtu anakutana na watu, alamu inapiga kabisa. Anasema, hayo ni mawazo yangu tu. Alamu zinapiga. Ni mawazo yangu tu. Ikipiga mara ya tatu huwa inanyamazaga. Alafu Mungu anamwambia okay, go ahead. Ghafla na wewe unaenda unatumbukia. Na ukishatumbukia unasema Mungu nilitumbukiaje? Alamu ilipopiga ukuwa na umakini wa kuisikiliza. Kama nimeongea na mtu mmoja apunge mkono pale alipo. Haleluya. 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 Tuko kwenye nyakati za hatari zinazohitaji umakini kutembea nazo. Vinginevyo unaweza ukajikuta huko upande ambao hukuwahi kuota kwamba utakaa uwe upande huo. Ni ngumu sana mtumishi aliyetembea na Mungu umkute leo yuko kwenye service na shetani kwa 100%. Lazima kuna kitu kikubwa sana amepambana nacho kikamshinda. Na usimcheke, maana hujui uwe mtu alishindwa kuvuka huyo mamba alimlaje. Mhurumie. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie imarika. Uimara wako mwambie ndio usalama wako. Amen. Umekaa kimya sana. Amen. Amen. Anasema kwenye hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa yeye, kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme na nini? Na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Fungua kitabu cha waraka wa Petro. Kuna kitu nataka uone, alafu tukaombe. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 9. Media. Okay, ngoja nisome. Basi bali ninyi ni uzao mteule. Ameandika makuhani wa kifalme au kuhani wa kifalme? Eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema alipotuokoa alitufanya kuwa nini? Ufalme. Na nani? Na makuhani. Kwenye kitabu cha Petro hajasema ni makuhani, amesema ukuhani lakini wa kifalme.
Ukuhani wenye uwezo wa kutawala. Maana yake kazi ya ukuhani ni kuupa ufalme nguvu. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo tuna position ngapi? Mbili. Position ya kwanza ni ufalme. Position ya pili ni ukuhani. Ukuhani ni nafasi, ufalme ni nafasi. Kuhani ni kazi na ufalme na mfalme ni kazi. Yaani ukishaitwa mfalme maana yake kuna kazi ya kufanya. Ukishaitwa kuhani kuna kazi ya kufanya. Kuhani ni anayetumikia ukuhani, na mfalme ni anayetumikia ufalme. Kwa hiyo ukishakuwa mfalme unawajibishwa na ufalme, na ukishakuwa kuhani unawajibishwa na nini? Na ukuhani. Hakuna nafasi isiyo na wajibu. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa Mungu ameweka ukuhani na ufalme viende pamoja ili nafasi moja iweze kusababisha nafasi nyingine iwe na nguvu. Na kinachoipa nguvu sio ufalme unaupa nguvu ukuhani, ni ukuhani unaupa nguvu ufalme. Nimesemaje? Ukuhani ni nafasi ya maombi, ufalme ni nafasi ya kutawala. Nimesemaje? Sema ukuhani ni nafasi ya maombi, ufalme ni nafasi ya kutawala. Kwa hiyo ni nafasi mbili. Kuna nafasi inayokupa kutawala na kuna nafasi inayokuleta Mungu mbele za Mungu kwa maombi. Kwa hiyo hii ndio inayokuleta kwa Mungu kwa maombi, ili kupitia maombi ufalme wa Mungu uje na kuimarika. Elewa, ili ufalme wa Mungu uje lazima tukauchukue kwa maombi. Nimesemaje? Maombi ndiyo yanayochukua ufalme wa Mungu. Anasema katika kusali au katika kuomba, semeni ufalme wako uje. Nini kinaleta ufalme? Sema maombi. Na ngoja nikwambie, chochote ulichokipata kwa maombi unakilea kwa maombi na unakikuza kwa maombi. Nimesemaje? Na ndio maana watu wengi walioinuliwa kwa maombi, siku wakipoteza maombi huwa wanapoteza viwango, kwa sababu kilichokuinua ndicho kitakachoendelea kukushikilia. Kama uliinuliwa kwa utoaji, ili uendelee kwenda juu na kudumu juu, lazima uendelee kutoa. Kama kilichokuinua ni maombi, lazima uendelee kuomba. Huwezi baki level ile ile mpaka umeendelea na kitu kile kile. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ili afike ngazi aliyopo alikuwa anaomba masaa 6 kwa siku. Baada ya kufika level hiyo akaanza kuomba masaa 3 kwa siku. Elewa, jiandae kushuka. Kwa sababu maji yanavyozidi kutumika ndivyo yanavyozidi kupungua. Na kama hayana kasi ile ile ya kuchota, basi yatapungua sana. Kiwango cha maji kupungua kutumika ndicho kiwango cha maji kuchotwa. Kama maji yanachotwa ndoo 10 alafu yanatumika ndoo 20, nini kitatokea baada ya muda? Hayatakuwepo kwenye tengi. Ukiona tengi lako linaisha maji, linatumika kuliko linavyochotewa. Ukimya huo naambia mtumishi funika. Salimia jirani yako mwambie ukiona tengi linashuka linatumika kuliko linavyowekewa. Na ndio maana ngoja nikwambie, sisi tulio watumishi wa Mungu, usithamini huduma kuliko aliyekupa huduma. Hiyo huduma itakufa. Yaani usifike mahali ukasema sina muda wa kukaa na Mungu kwa sababu huku kazi iko busy. Iko busy kuliko mwenye kazi. Siku utakapojisahau nani amekupa kazi, ndio siku hiyo kazi itakushinda. Mahusiano yetu na wenye kazi ndio ustawi wa kazi. Huwezi stawi kwa kuwa na bidii na kazi peke yake. Unastawi kwa mahusiano na aliyekupa kazi.
Msalimie jirani yako, mwambie ufalme wa Mungu huimarishwa na maombi. Kwa hiyo mahali ambapo ufalme wa Mungu upo, uhitaji maombi kila wakati. Huwezi uone ufalme wa Mungu mahali ukiwa na nguvu zake zaidi ya kiwango watu wanaomba. Tutakapoendelea na somo hili kesho utanielewa vizuri. Msalimie jirani yako, mwambie ufalme dhaifu hauwezaki kufanya vitu vikubwa. Mwambie imarisha ufalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni saa nzuri ya kwenda kuomba. Tunaenda kufanya nini? Kuomba. Ni saa ngapi? Basi bwana, mimi naendelea kuongea hapa, nafikiri muda maisha yameshuka kwenye nini? Sema nyakati. Unaona nyakati zinatuzuia kuendelea mbele. Nyakati zimetuzuia. Jamani, hili ndilo neno la Bwana. Nyakati zimetuzuilia kuomba. Kesho tutaomba. Haleluya. Yaani sikupanga niongee sana kipindi cha pili. Nilitamani tuombe sana kipindi cha pili. Lakini inawezekana kuna mtu Mungu alitaka kumsemesha. Inawezekana kuna kitu Mungu alitaka kuongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Tukitoka hapa, yaani shetani yuko kwenye kipindi kigumu sana. Kwa sababu ufalme wa Mungu unaenda kumnyanyasa sana. Sana. Yaani tukisema ufalme wako uje, Yesu akija anasema ni nani yuko kwenye huu mtaa? Ni mchawi mmoja anaitwa nani hii? Nipishe, nimeingia. Uame au ufe au uokoke. Mtaa ukiingiliwa na ufalme wa Mungu, vurumai hutokea. Na vurumai inaweza ikaondoka na mtu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya muda wa vipindi hivi viwili vya asubuhi. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamekuwa wavumilivu kwa vipindi vyote kusikiliza na kupokea kutoka kwako. Ninaombea neno hili likawe ndani yetu kama mbegu itakayokwenda kukuzalia matunda 1, 100, 60 na 30, ili wewe uweze kutukuzwa sana. Baba, unachotaka, unataka uone ufalme wako ukiwa katikati ya watoto wako, kwa sababu kuna mambo unataka kufanya, lakini ufalme ndio unaoruhusu mambo hayo kutendeka. Lakini ufalme ndio unaokupa haki na uhalali wa wewe kufanya pamoja nasi, kwa sababu hakuna mfalme anayekuwa na nguvu mahali ambapo ufalme wake haupo. Bwana, ninaomba tupe neema ili tuwe sababu ya ufalme wako kuonekana duniani. Sisi ndio vyombo vya ufalme, ndio malango ya ufalme, lakini ndio waimarisha ufalme, ndio tunaupa ufalme wako nguvu. Ufalme wako ukaimarike sana mahali tulipo. Inua viwango vya kuomba ndani ya watu. Inua viwango vya kutoa sadaka ndani ya watu. Inua viwango vya mshikamano na umoja ndani yetu, ili tusiudhoofishe ufalme kwa kufarakana sisi kwa sisi. Wana wa ufalme tukashikamane. Naomba neema hiyo. Bwana wetu Yesu Kristo, ulituombea umoja, maana ulijua nini kitatokea kwenye ufalme umoja ukiondoka, na nini pia kitatokea kwenye ufalme umoja ukiimarika. Ninaomba ukatusaidie zile nguzo, pillars zinazosimamia ufalme zikapate kuonekana kwetu kwa viwango vikubwa. Ni pamoja na maombi, ni pamoja na utoaji wa sadaka, ni pamoja na Mengi ambayo Baba utatufundisha katika kongamano hili katika jina la Yesu Kristo. Ile nuru ya ufalme na ikaangaze na kila mmoja akaangaziwe kwa jina la Yesu aliye hai. Na tuseme amen. Kesho jiandae muda wa kutosha kuomba. Kuomba.